Chilwa.
Na boss.
Leo mwanzo na mwisho. Sitataka kukuona tena ofisini kwangu. Hamna cha kwa nini? Tabia yako sijaipenda. Wateja wangu wa kuomba omba hela sijapenda. Kwa hiyo sitahitaji tena. Hii ofisi yangu sio ofisi ya omba omba. Nakwambia utoke ofisini. Tena utoke ofisini. Nini bosi? Nimekwambia utoke ofisini. Naenda ofisini, nikirudi nikute ushaondoka.
Wewe naye chota maji tuondoke. Maana ninavyokujua ulivyo mvivu wewe.
Wewe ungekuwa unataka kuchota si ungekuja uchote. Mmekaa tu nyote hapo, hata maji hamjui kuchota.
Bana, kwani kuchota unabadilika nini? Chota tuondoke bana.
Ah, nachota kwa sababu nina shida ya kwenda kufua, sio kwa sababu yenu.
Mimi mwenyewe nina minguo kibao kule. Watende. Watende. Kwa muda wote sisi tunachota maji mwenzetu haupo na sisi. Tatizo ni?
Aisee mwenzenu mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani mjomba wangu mimi ananilazimisha niolewe na mwanaume ambaye simpendi kabisa. Yaani yule mwanaume ukimuona, yule mwanaume bicho limekaa hivi, yani hata alieleweki, afu ananilazimisha mimi niolewe naye. Mimi nikipata nafasi hapa kijijini natoroka tu.
Unajua unanichekesha sana rafiki yangu. Bahati siku zote haiji mara mbili. Wakubali uolewe. Na unavyojua hapa kijijini wadada tuko wengi, lakini bahati imekutunikia wewe. Wakubali bwana uolewe.
Hivi wewe mwanaume unamjua wewe? Mwanaume hata haeleweki, yaani haeleweki kabisa. Mimi hata simpendi.
Sikiliza Atende rafiki yangu. Kama mjomba wako amekuchagulia mwanaume na hujariziana naye, naomba usikilize moyo wako. Alafu wewe, mimi nikafikiri ungempa mwenzako ushauri mzuri unaomfaa. Yaani wewe ndio unamshauri aingie kule ambapo asipopataka yeye. Hebu muone alivyo katika hali hii. Tayari anaonyesha kabisa ana huzuni, alafu bado akaingia kwenye hayo maisha. Wewe unafikiri nini kitatokea katika maisha yake?
Unamwonea tu wivu.
Namuonea wivu. Basi na wewe kaingia kwenye hiyo ndoa kama unaitaka.
Angekuwa amekuja kwangu, kama mapema.
Na ndio maana Mungu hajakupa hiyo bahati. Lakini kama rafiki yangu hujakubaliana na hilo, kama kuna pa kwenda, aka uondoka tu. Hata usikubaliane. Naomba tuchote maji tuondoke. Achana na huyo.
Chota maji bana tuondoke.
Kule kazini nilipokuwa nafanya kazi, bosi amenifukuza.
Umefukuzwa kazi? Na hapa kwangu ukai.
Kaka,
nimeshakwambia na hapa kwangu ukai. Unaondoka sasa hivi nimekwambia. Si umenielewa?
Hapa kwangu ukai. Kwanza ngoja nikakuletea mabegi yako. Shika begi lako, tembea. Sikuhitaji, nimekwambia. Si nimeongea na wewe?
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Tembea. Hapa kazi yako ndio ilikuwa inakusababisha wewe unakaa hapa. Sasa hivi una kazi hapa unafanya nini?
Lakini kaka, kukosa kwangu mimi kazi ndio maana unaamua kunizalilisha kiasi hichi.
Ondoka, nimekwambia. Usije ukanipa kesi.
Tafadhali nisaidie hata wiki moja.
Subiri nakuja. Kaka, oya nimekwambia sikutaki. Oya. Wewe vipi? Nenda kalewe na mama yako. Unataka nikulewe mimi hapa kizembe zembe tu.
We nini tena? Eh? Jamani. Nini mwanangu? Eh? Unalilia nini? Maana muda wote nakuona unalia tu, shida nini? Eh? Mwanangu.
Mdogo.
Eh? Unalilia nini? Hebu niambie. Nani Unamtaka baba mdogo?
Baba mdogo?
Mwanangu, sasa baba kwa mdogo si tunampata wapi hapa? Ai, hebu nyamaza bwana, baba mdogo atarudi, sawa mwanangu? Umenisikia? Atakuja mdogo, sawa? Ah, nyamaza basi basi basi. Nyamaza mwanangu basi. Nyamaza basi, baba mdogo atakuja, usijali mwanangu. Eh, jamani. Mtoto kazi kweli yani.
Chilwa. Chilwa. Hivyo una matatizo. Si nilikufukuza wewe?
Lakini bosi, nitakwenda wapi mimi?
Utakwenda wapi? Nimekwambia uondoke. Hamna cha unakwenda wapi? Mimi hapa nimekwambia sikutaki kukuona ofisini kwangu. Unatoka kule unakuja tena huku. Nimekwambia uondoke. Nimekwambia uondoke. Nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi.
Sehemu yenyewe ndio hii.
Kisu.
Malize.